Nataka unipe makofi mazuri nimlete mtume daktari. Pigia Yesu makofi mazuri. Makofi mazuri. Amen. Thank you. Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Nafikiri sihitaji a lot of introduction. Nataka kupea my wife, my pastor, my nurse, mama ya watoto wangu nafasi tu awasalimie. Alafu juu ya wakati ninaomba tu nikaweze kuchukua muda mfupi sana. Amen. Karibu mama.
Asante. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Nafurahia sana kuwa hapa siku ya leo. Nasikia nimebarikiwa already. Na nafikiria by the time tumalize tutakuwa tumeimba ile wimbo ya Murila, at least because ninaona nitaenjoy sana. Otherwise I'm blessed. Nataka kuintroduce my son here. Akuje asalimiane pia, asiniulize baadaye. Najua hii alpha generation ataweza niuliza baadaye. So wacha awasalimie, awasemee memory verse moja.
Hi. Praise the Lord. Praise the Lord again. My name is Adams and I'm saying a memory verse. Ephesians chapter 6 verse 1. It says, "Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor your father and mother, for this is the first commandment with a promise."
Amen.
Bwana awabariki sana sana.
Amen. Thank you. Asante President. Asante mama wa kanisa kwa ajili ya kutukaribisha, alitukujia hapo parking. Thank you, the bishop of the house, the bearer of the vision, my brother, my friend, my apostle Canton, kwa ajili ya kunikubalia kutoka siku za kitambo sana na tuka blend tukawa very great friends in the name of Jesus. Amen. Nimekuja na rafiki mwingine mzee ambaye ninamheshimu sana. Ninaomba tu akaweze kutusalimia. Mwambie tu asalimiane, ako hapo karibu na wewe. Amen. Jina lake anaitwa Roho Mtakatifu wa Bwana. Amen, amen. Tunaweza kuchukua kiti chetu cha muujiza in the name of Jesus Christ. Amen. Majina yangu naitwa Apostle Victor Kitema. Mimi ni mdogo, ni msaidizi wa papa wetu pamoja na Apostle Canton pale Nairobi, Apostle Francis Musili. Na Jumapili nilimuomba nafasi nikamwambia papa, ninaenda mahali kuweka mtu wakfu wa pembe. Akaniuliza ni wapi, akaniambia, nikamwambia kwa rafiki yetu Apostle Canton. Akaniambia enda haraka sana ukasaidie rafiki yako. Amen. Na akaniambia niwasalimie. Mumechukua salamu zao. Unajua that is the system ambayo iko ushago na inakuanga mzuri sana. Nimetoka Nairobi na nilipokuwa ninatoka watu wa Nairobi wamenituma salamu. Umepokea salamu zao? Wale wametoka ushago wanajua salamu kama hizo. Amen. Na ninafurahi kwa ajili ya Mungu, maana kabla ya misingi ya dunia kuwa, Mungu alijua ya kwamba nitakuwa mahali hapa kwa ajili ya kuleta ujumbe wa Mungu siku ya leo. I'm trying kuangalia saa ili niwe nimejitime ili nisiende. Kuna kitu inanipatanga saa zingine ninasahau saa. Iko somewhere. Oh, saa 6. Yes. Amen, amen. Na nashukuru Mungu kwa kile ambacho anakifanya.
katika kanisa hili. Maana I remember the first time I came here na nikawa nikatabiri katika jina, sijui Canton ameenda wapi, nikatabiri katika jina la Yesu Kristo ya kwamba ukumbi huu in few years utakuwa mdogo kwa ajili yenu. And I thank God because imekuja kutimia siku ya leo. I can hear the heat ya watu vile wamejazana, wengine wako nje, wengine wanatafuta viti. And I thank God because that has come to pass. Amen.
Amen.
Na ninakuombea tu pia ya kwamba as the church grows, ya kwamba hata wewe utaenda kukua zaidi katika jina la Yesu Kristo. A brief history ya vile ambavyo nilijuana na Canton, ya kwamba siku moja sikuwa ninajuana na mtume wenu, na akawa kona function, na nikaitwa tu na apostle akaniambia kuna rafiki yangu ambaye anaitwa Arunga, nataka umuunganishe ndoa. Na maana amri ikitoka juu wa unanga kusema no, na nikamwambia sawa, na akanipea namba, na later tukakutana tukakunywa chai mahali, na it became another story. Amen. And through him nafikiri kanisa hii nimeunganisha ndoa several, niko na watoto wengi hapa tukianzia kina Chris and the rest, and the sky is the limit in the name of Jesus. Zaidi ya yote nimeokoka. Wacha hizo story mingi unasikia Daktari Kenyatta, maaposo, assistant bishop wa apostle, bwana ya Pauline, baba ya Adams, ya kwamba nimeokoka. Yesu ni Bwana katika moyo wangu katika jina la Yesu Kristo, na niko na ushuhuda ya kile ambacho Mungu ametenda ndani yangu katika jina la Yesu. Amen. Just want to take few minutes kwa ajili ya kuleta wosia wa Bwana. Nataka tu tuinamishe kichwa chetu kwa ajili ya kuombea kwa ajili ya neno. Baba, ni asante kwa ajili ya wakati mwema ambao umenikirimia ili nikaweze kuleta neno lako Mfalme. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo kaweze Baba kunipea revelation itokayo kwako. I pray that I may cease to speak as a person. Lakini kuanzia sasa ninaomba Baba nikanene wosia wako katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya kanisa hili, kwa ajili ya mchungaji, kwa ajili ya bishop wa this church. I pray ya kwamba Baba utaenda kuwabariki na kuwainua. Ninaomba Baba neno lako Mfalme, ambayo ni kama upanga unaoa kuwili, ukaweze kuingia kati ya mioyo yetu na ukaweze kutubariki. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Naomba kwa ajili ya wakati, pastor mmoja, sijui Chris ameenda wapi, nitampea akae na mic tu awe ananisomea some few verses ili ama to any other pastor who is gifted kwa ajili ya kusoma maandiko. Nataka kuongea kuhusu kitu inaitwa dealing with generational limitations, ama kuangalia zile vizuizi ambazo zinakuanga katika maisha yetu. Na ninaposema mambo ya generational limitations, a limitation is a peg. A limitation is an hindrance. A limitation is a restriction. Ni kitu ambacho kinazuia ukienenda mahali ambapo uliumbwa na Mungu kufikia. Kuna kitu ambacho ninapendanga kukisema zaidi, ya kwamba wakati ambapo Mungu alikuumba na akakutuma katika hii dunia, there is special package ambayo alikuwekea kwa ajili ya kuja kuachieve katika dunia hii. Au kuumbwa tu kama vile apostle anasemanga, na kama kuna Wakamba hapa kitu inaitwa chunduthio chunduthio. Hiyo ni Kiebrania. Ya kwamba Mungu tu hakuchukua tu kitu tu akakutengeneza na akakuja kukuleta katika dunia hii. There is a specific something and an assignment ambayo Mungu alikutuma katika dunia hii ili ukuje kufanya.
Na kile kitu ambacho kinaletanga shida ni ya kwamba shetani kile kitu anafanyanga zaidi ni kuzuia ili ukaweze kutofikia zile vitu ambavyo Mungu alikuumbia kuja kuachieve katika dunia hii. Kitabu ambacho kimeandikwa na Myles Munroe anasema the richest part in this life ni katika kaburi, mahali ambapo watu wamezikwa. Maana hapo kulizikwa mainjinia ambao hawakuinjinia gari lolote ile katika dunia hii. Kulizikwa pastors ambao hawakuhubiri any verse in this Bible. Kulizikwa wazee ambao hawakuoa bibi yoyote katika dunia hii. Kulizikwa walimu ambao hawakufunza walimu, hawakufunza watoto katika maisha yao. Na ndiposa anasema ya kwamba the greatest thing in this life is for you to know your purpose in this life. Ili ukaweze kujua kile kitu ambacho Mungu alikuumbia. Wale ambao wanajua Michuki rules wanajua ya kwamba Michuki aliintroduce vitu ambavyo vilikuwa vinaitwa speed governors, vitu vya kudhibiti mwendo, ya kwamba ni ukweli gari kama ile ya mtume iko hapa nje, speedometer yake iko na 200 ama 180. Hiyo ndio inaitwa full throttle ama the CC power of such a car. Lakini Michuki akaleta kitu kinaitwa nini? Speed governor. Unapeleka matatu pale Glocon, inaletwa inawekwa kitu inaitwa speed governor. Ijapokuwa manufacturer alitengeneza ili gari ikaweze kukimbia 180 kilometers per hour, lakini wanapoweka ka gadget kwa hiyo gari, unakuta ya kwamba hiyo gari hata ukikanyanga mafuta haiwezi pita 80 kilometers per hour. Maana every time inapofika mahali ambapo imelimitiwa, inakuwa haina power. And that is exactly what the devil does. Ya kwamba you have the power, you have the potential, you have the anointing to go miles in this life. But the devil has a limitation in your life. Na zingine ni zile vitu ambavyo ulizaliwa ukazipata katika familia za kwetu. Amen. Ya kwamba gari ni Mercedes. It is a German make. Inafaa kwenda 260 kilometers per hour. Lakini pale wale majamaa wanakuwa pale Glocon, unapopeleka inawekwa speed governor, inakuwa haina power. Sema haina power ya kuenda ile speed ambayo Mungu aliumba hiyo gari ikue, inawekwa speed governor. Nimetumwa na Mungu siku ya leo katika kanisa hili ili nikaweze kuangalia na macho ya ndani, nikaweze kutoa kila speed governor ambayo shetani ameweka katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo, ili the power ambayo uliumbiwa na Mungu ukaweze kuitumia. Sema amina. Kuna vitu ambavyo ulizaliwa ukazikuta kwenu, some generational limitation, ya kwamba kwenu haukupata watu wakiwa na gari na ukajikuta una struggle. That is a limitation. Wewe ni msichana, ulizaliwa ukakuta wasichana kwenu wanazaanga wakiwa na 14 years. And because that is a demonic limitation, na ni kitu ambacho kiko katika damu, unajikuta ya kwamba at the age of 14 vitu vinaanza kutendeka, unajikuta umezaa at the same age. Maana kimeandikwa, Biblia inasema ya kwamba ewe mchanga, andika habari za mtu huyu ya kwamba siku zake zitakuwa hivi na hivi na hivi. Lakini Mungu akiwa juu mbinguni akaangalia zile vitu vilikuwa vimeandikwa juu ya maisha yako, akaitana kikao, akasema jameni, Hawa watu tuliwaumba, lakini zile vitu tulizowaumbia wakuje kufanya katika hii dunia zimekuwa na limitation. Ndiposa akauliza, ni nani atashuka aende duniani ili akaweze kutoa speed governors ambazo shetani ameweka kwa wanadamu. Na hicho kikao Yesu Kristo akainua mkono akasema, Daddy, niko tayari kuenda kulipa ili mtu fulani aliyezaliwa katika maandishi ya kung'ang'ana, Yesu Kristo akajitokeza ili akaweze kufuta hatia zile zilikuwa zimeandikwa juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. There are things ni lazima upigane nazo zikaweze kuondoka katika maisha yako. Amen. Chris, ulipata mic. Saidiwa na mic tuende pamoja. Generational limitation, it is a collective kind of a limitation ambayo inapata watu wa familia. Unakuta ya kwamba mtu anashikwa na polisi on Friday wa familia na anaitishwa bond ya 20,000 na the entire family inakosa kuraise hiyo pesa, analala ndani. Kumaanisha there is a ceiling in that family ya kwamba hakuna mtu anaweza saidia mwingine. That is what we call a collective kind of a bondage. Na kuna zingine zinaitangwa an individual kind of a bondage, ya kwamba wewe binafsi, wengine wakibarikiwa you struggle. Uko na roho ya a roundabout kind of a spirit. Na nimetumwa na Mungu siku ya leo ili tukaweze kuangalia in the spiritual dimension zile vitu ambavyo ukiziangalia. Maana I always say I am a practical preacher. Sema practical. Sitaki kukuambia vile Yesu alishuka Kapernaumi akapitia Galilaya. Mimi nataka kuhubiri Reverend Apostle Kitema ameshuka Kayole akafanya hivi na vile. Maana Mungu Yesu alisema, and as I was going, alisema nitawapa power. And that is the power ambayo tunatumianga katika jina la Yesu Kristo. Kuna vitu unaangalia unakuta ya kwamba hiki kitu nisipokabiliana nacho kitanikula, kitakula watoto wangu na kitakula wajukuu wangu. Na maana unekaa chini ya mafuta, ni vizuri ukuje umwambie hiki kitu kimekuwa too much in our family. Ninataka uinue pembe ukaweze kuisimamisha katika jina la Yesu Kristo. Na usipoisimamisha ujue ya kwamba itakukula. Kuna kitu inaitwa case study kwa wale wamesoma kidogo. A case study ni kitu unachukuanga unakifanyia kitu inaitwa research na unaandika kitu inaitwa hypothesis. You collect and data na una analyze a data. Sema analyzing a data. Nataka tuchukue Pastor Chris, maisha ya mtu anaitwa Abraham as a case study ya siku ya leo, ili ukaweze kuunderstand ni hiki kitu ni cha aina gani ambacho nisiposimamisha kitanikula, kikule watoto wangu na kikule wajukuu wangu katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba in the book of Genesis, sasa tutaenda pamoja, sijui kama utakuja hapa. Wewe ni mtu anaitwa Jackie wa ATJ headquarters sasa. In the book of Genesis chapter 12 verse 10. Kitabu cha Mwanzo 12 mstari wa 10. Somebody anisaidie na kama ningepata ka glass na maji warm. Genesis 12:10.
Inasema nini? There was a famine in the land.
Wakati huo njaa ilitokea nchini.
Njaa ilitokea nchini.
Njaa hiyo ilikuwa kali, hivyo Abrahamu akalazimika kwenda Misri kukaa huko kwa muda.
Ngojea hapo kidogo. Biblia inasema ya kwamba kukawa na njaa katika siku za Abrahamu. Sema njaa. Kumbe familia inaweza kupata njaa, na usiposimamisha hiyo njaa, watoto wako wakuje kupata njaa wakati ambapo hautakuwa katika dunia hii. I want to be a teacher today. Nataka kuwa mwalimu. Kuna siku nitakuja na kofia ingine. In the same book of Genesis chapter 26 verse 7.
Andiko linasema watu wa huko walipomuuliza habari za mkewe,
Sorry. Genesis 26:1.
baadaye palitokea njaa nchini humo, njaa tofauti na ile ya hapo awali wakati wa uhai wa Abrahamu. Isaka akaenda
Ngojea hapo. Basi kukawa na njaa wakati wa Isaka ambaye ni mtoto wa Ibrahimu, na inasemekana ya kwamba mtume, hii njaa ilikuwa mbaya zaidi kuliko ile ilikuwa ya siku za baba yake ambaye wakati walikuwa amekufa. Lakini ile kitu ambacho, and this is a pattern, because a pattern kwa lugha ya Kizungu, it is something that is reoccurring. Something that every time. Kuna mtu wakati nikifanya deliverance unasikia kwamba sisi mwezi wa 7 tunapotezanga mtu katika familia ya kwetu. That is a pattern. Na kwa hesabu unakumbuka kitu tulikuwa tunachora hivi tu. That is a pattern, kitu ambacho kinajirudia kujirudia. Hii ni njaa ambayo imekuja wakati wa Isaka, na Biblia inasema ya kwamba ilikuwa kali kuliko ile iliyokuwa wakati wa baba yake. Tukirudi hapo nyuma, Genesis 12:10, Biblia inasema ya kwamba wakati ukifungua, wakati njaa ilipokuja, Abraham alikuwa na mtindo wa kwamba njaa ikikuja anakwea kwenda Egypt.
10. Wakati huo njaa ilitokea nchini, njaa hiyo ilikuwa kali, hivyo Abrahamu akalazimika kwenda Misri kukaa huko kwa muda.
26 verse 1, hapo tena tumetoka. The same pattern ya kwamba wakati ambapo kumepatikana njaa wakati wa mtoto wake Isaac, akafanya nini?
Isaka akaenda Gerari kwa Abimeleki mfalme wa Filisti. Mwenyezi Mungu akamtokea Isaka na kumwambia.
Hapo imetosha. Turudi tena Genesis 12:11, ya kwamba kitu kingine kitatokea kwa wale ambao wana make notes, ya kwamba wakati ambapo Abrahamu alipopanda akaenda Egypt, Biblia inasema ya kwamba Abimeleki mfalme wa Misri alipoona Sara akanoki na yeye, akaamua ya kwamba nitapita na huyu. Wanaume semeni amen.
Amen.
Na ile kitu cha ajabu ni ya kwamba maana Abrahamu alikuwa anaogopa Abimeleki, akatengeneza a kind of a conspiracy. Akaambia wafanyikazi wa mfalme ya kwamba huyu ni sister yangu. Twende pamoja.
Alipokaribia Misri, Abrahamu alimwambia Sarai mkewe, najua kuwa wewe ni mwanamke mzuri
Ninajua wewe umeumbika, uko na all the documents zinahitajika.
na wa kuvutia.
Na wakuvutia watakapokuona.
Wamisri watakapokuona watasema huyu ni mkewe, kisha wataniua, lakini wewe watakuacha hai.
Mimi Abrahamu nitakufa bure kwa ajili ya beauty yako. Twende kwa Isaac, wakati ambapo turudi pale 26 pale verse 7.
Nitakupeleka mbio sana leo. Nitakubuyia soda later.
Watu wa huko walipomuuliza habari za mkewe, yeye alijibu, huyu ni dada yangu. Aliogopa kusema kwamba ni mke wake.
Ngoja kidogo. Hawa ni majamaa wamesikia habari ya Isaac. Na bibi ya Isaac anaitwa nani? Lazima nirudi class kidogo tuende pamoja.
Watu wa huko walipomuuliza habari za mkewe, yeye alijibu, huyu ni dada yangu. Aliogopa kusema kwamba ni mke wake kwa kuogopa kwamba wakazi wa nchi wangemuua kwa sababu ya Rebeka.
Rebeka. Nao majamaa pia ninawapea atiki. Maana inakaa baba na mtoto walikuwa na wao wasichana warembo sana. Wapigie makofi in the absentia. Sara, Abimeleki mfalme anasikia habari ya kitu ambacho kimeumbika, akatumana na Abrahamu akameka covenant, akasema ya kwamba hawa majamaa wataniua nisipojipretend wewe ni. Na ni ukweli, maana Biblia inasema ya kwamba Abimeleki alipelekewa bibi ya Abrahamu, na usiku ule, kumbe Mungu analindanga mtu mpaka the last second. The Bible says hiyo usiku Abimeleki alipokuwa amejiandaa, no, this is not, kumbe hii sio couples meeting. Wakati Abrahamu, si Abrahamu, Abimeleki ameletewa msichana mrembo ambaye up to there alikuwa anajua ni msichana, ni sister to Abraham. Mungu akatoa fuse. Sema fuse ya Abimeleki. Maana Biblia inasema hakumguza. Kwa hivyo jioni Mungu akaguza fuse. Stima ikakataa. Na Abimeleki hakuwa na otherwise na kulala tu. Wakati anapolala Mungu anajitokeza, anamwambia Abimeleki, don't touch that lady. Ni mtu wa mtu wangu. Kumbe Mungu anaweza kukupreserve hata wakati ambapo umeingia katika mikono ya maadui. Kuna kitu ambacho Mungu anaweza kukamata ili ukaweze kuhifadhika katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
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 Genesis 11 verse 30. Tumerudi kwa Sara. Nataka uone kitu ambacho Abrahamu angesimamisha katika maisha yake, akingetambaa kiende kwa watoto na wajukuu.
Sarai hakuwa na mtoto
Sarai hakuwa na mtoto,
kwa sababu alikuwa tasa.
maana alikuwa tasa. Biblia inasema ya kwamba at the age of 80, menopause, Mungu kuna vitu ambavyo anaweza kukufanyia akiwa na sababu. Kuna maswali nyingine tutauliza Mungu tukienda mbinguni. Maana we imagine at 45. Maana papo ladies wanakuanga wamefika kitu inaitwa menopause. Unajua kuna menopause and menarche. Menarche is the time ambapo msichana anaanza kupata siku zake za mwezi. Menopause ni siku ambazo the power to conceive inakuanga Mungu amefanya nini? Hormonal imbalance zinakuwa zimeleta shida. Lakini Mungu akangojea ikawa times 2. Na alipokuja akamwambia, ile ahadi niliyokufanyia ya kwamba utazaa, utapata mtoto ambaye atakuwa directly wa utumbo lako. Delay, it's not denial. Wakati wa Mungu unapofika, Hata kama vitu vinaonekana ni kama hazifanyi kazi, wakati wa Mungu unapofika, hata kama miaka inaonekana imezeeka, hata kama vitu vinakaa haziendi vizuri, wakati wa Mungu unapofika, hata kama uko menopause na Mungu alisema utapata mtoto, I want to declare in the name of Jesus ya kwamba itakuja kufanyika.
Aha. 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 Declare. Amen.
Maana ninamuona Sara anaenda clinic, akakaa chini na tusichana twa Gen Z, tunajiangalia kucha, tunasonga kwa ile fomu ya maternity. Sara na yeye anasonga,
Eh.
wanajaribu kumsengenya aka kashushuka aite kangeenda kwa Shako clinic, maana kamefura tumbo. Hii ni malnutrition, hii ni kukula vibaya, hii ni kuwa na confusion katika maisha. Lakini Sara, maana alijua ni Mungu ametenda, akafunika masikio, akasema sitasikia vile ambavyo watu wanavyosema.
Aha. Aha. Aha.
Yes.
Kuna wakati unafikanga katika maisha haya, you close your ears
Ha.
Yes.
na ukatae kusikia kile kitu ambacho watu wanasema kuhusu maisha yako.
Amen.
Na ninaona yule msichana aliyokuwa next kwa Sara alipoingia kwa matron, the nurse on duty hiyo siku, akamwangalia na akitoka akamwambia, sister matron, the next patient who is coming in a bit confused. Kwa hivyo ujue how to handle such a stupid lady. So hiyo haiko kwa Biblia, usianze kutafuta kwa verse. Wakati Sara anapoingia, matron akamwangalia, akaona ni ukweli, this is confusion. Akaambiwa, mama, hapa ni mahali pa wasichana wako katika kitu inaitwa child bearing age ama bracket.
Yeah.
Sara akasema sitaki kujua, hizo vitu ni vya madaktari, lakini kuna ripoti inayotoka juu mbinguni ambaye haijuangi story na madaktari.
Amen. Amen.
Inasema ya kwamba ukiambiwa utazaa, ni lazima utazaa katika jina la Yesu Kristo.
Aha. Aha. Aha.
Na alipoona huyu matron na muunderstand, akaenda akalala kwa ile kakoch kanakuanga na kitu cha green. Akaambia matron, vile umefanyia huyo ametoka, hata mimi niangalie.
Yes.
Akachukua stethoscope ili tu ambabaize tu amalizane naye, lakini alipoweka akasikia ti, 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 ti. I see the lady being confused. Anauliza, kwani what am I hearing? Anachukua kitu inaitwa fetoscope, kakitu kakusikiza vile mtoto roho inavyopiga. Akasikia hii side, akasikia ni ukweli kuna fetoscope. Akaangalia presentation, akakuta ni kitu inaitwa cephalic presentation. Akaangalia line, akaangalia all the dimensions, akasikia ni kama ni ukweli kuna mtoto, lakini kitu ndani, shetani akaambia huyo matron, this must be some fibroids.
Amen.
I see that lady akiita the senior gynecologist kwa simu akimwambia, hello, there is something very weird that is happening to a lady here. Kindly can you come? Na ninaona the senior gynecology akikuja akiangalia na akiconfirm ya kwamba there seems to be a baby. Wacha tumtume kwa ultrasound.
Yeah.
Kuna ripoti zako zitakuja, watu wa kijijini waulizane kama hiyo gari imekuja ni ya ule mtoto wa fulani ama ni ya nani.
Aha. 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 Eh. Aha. Aha.
Wow.
Lakini wakati watakapotembea watakuta ni yako, watakuta ni yako,
Eh. Eh.
Yes.
Aha.
maana Mungu atakuwa amekufanyia.
Yes.
Amen.
Amen.
Sema amen.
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 Biblia inasema ya kwamba Sara alikuwa tasa. Turudi kwa dealing with generational limitation. In the same book of Genesis chapter 25 verse 2. Twende kwa mtoto wa Sara sasa, Isaac. Inasema nini?
Andiko linasema akamzalia Zimrani.
Genesis 25, is it 21? Something. 25, 21.
Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa. Naye
Inetosha hiyo Chris. Isaac akamuomba Bwana kwa ajili ya bibi yake Rebeka, kwa maana alikuwa tasa. This is something ambayo inatoka mahali hapa inaenda kwa mwingine na itaenda kwa mwingine. Amen. You know this life is like relay.
Amen.
Ni kama ile kupokezana kijiti. Waswahili wa Mombasa wanasema ya kwamba wakati ambapo kuna ile relay ya 400 by 400, ni 100 by 100, 4 by 4, unaonanga majamaa wako hivi tu wameangalia ili kitu ikuje iwekelewe kwa mkono, na usipowekelewa hicho kitu huwezi kimbia.
Aha.
There is something that you are wait your children, watoto wako wanangojea ku hand over. They are doing like this. What are you going to hand over to your generation? Maana hicho kitu kitakuja kukula jamii ya kwako kama hutakuja kusimamisha katika jina la Yesu Kristo.
Aha. Amen.
Bibi ya Abrahamu Sara, she is barren. Mtoto wake Isaac akaoa bibi ambaye ni barren. Mtoto wao ambaye anaitwa Jacobo, in the book of 29 Genesis verse 31.
Bwana akaona ya kwamba Lea hakupendwa, naye akafungua tumbo lake, bali Raheli halikuwa hazai. Lea akapata mimba akazaa mwana.
Imetosha pastor. Yaani kitu kimeandiwa over kwa mtoto wake ambaye anaitwa Jacobo. Kumbuka huyu ni Jacobo ambaye alienda kwa the angle kukimbia vita vya nani? Vya nduguye Esau. Na alipoenda huko akaajiriwa kufunga mifugo. And the Bible says he was living with a cruel kind of an uncle. Maana alimfanyisha kazi mbaya sana, akamuibia mifugo, akamfanyia hivi, akamgeuzia mpaka bibi. Lakini kwa ajili ya the covenant ya baba yake, Biblia inasema ya kwamba God anatambua vitu ambavyo baba zetu walivyofanya. Maana Biblia inasema ya kwamba kama sio hofu, sio hofu yako, hofu ya baba yako, ningekudhuru. Huyo ni Laban anaambia Jacobo, kama sio mimi nataka ujiweke hapo, kama sio Kitema baba yako wewe Adam, ningekufuta kazi. Kuna jamaa anasemanga tafakari hayo. There is the power even of spoken words. Nataka turudi tena in the book of Genesis 16:1. Wakati ambapo Isaac, Sarah aliona ya kwamba apati mtoto, Biblia inasema ya kwamba akaenda kwa mzee wake ambaye ni Abraham, akamwambia kuna kitu nataka kufanya hapa mzee wangu. I want to offer, I want to donate msichana wangu wa kazi ambaye alikuwa anaitwa Hagai. Twende pastor.
Basi Sarai mkewe Abrahamu hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri, jina lake Hajiri. Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana ameifunga tumbo nisizae, umwingilie mjakazi wangu, umwingilie mjakazi wangu, umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye.
Umfanyie nini? Umfanyie nini? Abrahamu hapo chini.
Abrahamu akaisikiliza sauti ya Sarai.
Na kwa haraka sana akafanya nini?
Sarai mkewe Abrahamu akamtwaa Hajiri Misri mjakazi wake. Baada ya kukaa Abrahamu Katika nchi ya Kanaani miaka 10, akampa Abrahamu mumewe awe mkewe.
Mhm. Mhm. Mhm.
Basi akamwingilia Hajiri, naye akapata mimba.
Ehe. Mhm.
Naye alipoona ya kwamba amepata mimba, bibi yake alikuwa duni machoni pake.
Mhm. Ngojea hapo kidogo. The Bible inasema ya kwamba Sara alipoona ya kwamba apati mtoto, akageukia msichana wa kazi akamwambia, Shh. Abraham akasema, bring it on. Tena kwa mpigo sana. Amen. Rachel, in the book of Genesis 30 verse 1. Nilikuambia nachukua kitu inaitwa case study. Rachel baada ya kuona ya kwamba apati mtoto, kulikwenda aje?
Naye Raheli alipoona ya kuwa hamzalii Yakobo mwana, Raheli alimwonea ndugu yake wivu, akamwambia Yakobo, nipe wana, kama sivyo nitakufa mimi.
Ehe. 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 Nipe wana mi nikufe. Ehe.
Yakobo
Ehe.
akaghadhabikia Raheli, akasema, je, mimi ni badala ya Mungu aliyekuzuilia uzao wa mimba?
Mhm. Kwani mimi ni Mungu? Mhm. Ehe.
Akasema, yuko mjakazi wangu Bilha,
Ehe. Ile story, ambia mwenzako ile story.
Ile story.
Akamwambia niko na mjakazi wangu hapa. Mhm.
uingie kwake ili kwamba, uingie kwake ili kwamba, uingie kwake ili kwamba azae juu ya magoti yangu,
Ufanye nini? Mara ya tatu ufanye nini? Ehe. Mhm. Jakobo akafanya hivyo very fast, hapo chini tu. Ehe. Hao majamaa walikuwa wanakubali hiyo ofa haraka sana mtume. Ehe.
nami nipate uzao kwa yeye.
Ehe.
Basi akampa Bilha mjakazi wake kuwa mkewe.
Ehe. Ehe.
Yakobo akaingia kwake, naye Bilha akapata mimba, akamzalia Yakobo mwana.
Mhm. Mhm. Nao Rachel alikuwa ameolewa na bibi mwenza ambaye alikuwa anaitwa Lea. Kumbuka Rachel ndiye alikuwa aolewe na Jacobo. Nataka kukurudisha kidogo ili tuwe pamoja. Wakati ambapo alibadilishiwa usiku, Lea akaolewa, na it is amazing because Biblia inasema ya kwamba wakati ambapo walizaliwa wote wawili, Lea alianza tu kuzaa ovyo ovyo, ovyo ovyo, sema ovyo ovyo. Lakini Rachel ambaye Biblia inasema ndiye alikuwa na sura nzuri, tumbo lake lilikuwa limefunika, limefungwa. Lakini cha msingi cha kushangaza mtume ni ya kwamba baada ya Rachel kupeana mjakazi akazae, na ikafika wakati Lea baada ya kupata watoto, maana kuna kitu kinatembea katika hiyo damu, the lineage of Abraham, alipo na ashazaa, ashapata watoto, lakini wakati ambapo, maana kuna damu, kuna words ambazo ziko katika anga, alipomaliza mbegu zake, Biblia inasema ya kwamba hata yeye alikuwa na mjakati. This is Genesis. Hapana, I missed that verse. Nitafutie hiyo maandiko, Apostle. Search tu kwa Google.
Yeah.
Leah brought the wife, the.
Lea Marecho.
Tuko kwa Lea. Rachel ashapeleka msichana wake ambaye anaitwa Bilha. Tuko kwa Lea baada ya kupata watoto. It's somewhere Genesis 30, sijui verse 19, somewhere there. But I think Google will help us. Nataka uone maajabu ya kwamba kuna kitu kinatembea katika system ya watu wa kwenu ambacho kiko na shida. Umeiona? Ehe. Lea alipoona ameacha kuzaa. Hapo tu nisome.
30:18.
Kuanzia 9. Lea alipoona ya kuwa ameacha kuzaa,
Lea, nataka uelewe huyu ni mama ambaye amemaliza kuzaa. Ehe. Hii message sio ya watoto, ni wale watu wana understand teachings of the Bible.
Alipoona amemaliza kuzaa.
Alimtwaa Zilpa mjakazi wake akampa Yakobo kuwa mkewe.
Unaona huyu mzee alifanyishwa kazi ngumu sana. We nataka uimagine huyu jamaa ako na mabibi wawili, nao mabibi wote wameleta wajakazi wake. If you do the research in the Bible, utakuta ya kwamba the 12 tribes, wale ambao tunasema kina Benjamini, kina Yusufu, wote walizaliwa mpaka nao house maids za Jacobo. Hao watoto 12 sio wa Rachel na Lea, ni pamoja na wajakazi wao. My message to you, hata kama utasahau vitu vingine, kuna vitu unaweza kupata katika system ya kwenu. Tukienda in the book of Genesis chapter 25 verse 33, utakuta ya kwamba very interesting story. Unajua hata hii message hata kama ikubariki na nibariki sana.
Yakobo akamwambia, uniapie kwanza. Naye akamwapia.
This is the power of a spoken words.
Yeah.
Kumbuka hapo mwanzoni Jakobo anakuja kutoka mawindoni akakuta ya kwamba kuna jamaa ametengeneza mboga ya ndengu. Ile ndengu tunaambiangwa tunakuwa nazo Ukambani. Kwa hivyo sisi ni Waibrania in a way. Kunaendaje?
Yakobo akamwambia, uniapie kwanza.
Ya kwamba
Naye akamwapia. Akamuuzia Yakobo haki yake
akamuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza.
ya mzaliwa wa kwanza.
Hebu twende in the book of Genesis 30:16. Utakuta ya kwamba the same kind of a concept, wakati ambapo Lea aliona ni ya kwamba vitu haviendi vizuri, na mtoto wake akaleta vitu ambavyo alikuwa amechukua huko mawindoni, ambazo zilikuwa it was like an herbal medicine. Soma kidogo hapo tumalize.
Yakobo akaja kutoka kondeni jioni, Lea akatoka kumlaki, akasema, lazima uje kwangu
Maana nini?
kwa sababu nimekuajiri kwa tunguja za mwanangu.
Kizungu ndio mzuri. When Jacob came out of the field in the evening, Leah went out to meet him and said, "You must come in to me, for I have surely hired you with my son's mandrakes." And he lay with her that night. Sema maajabu.
Maajabu.
Ile vitu ambavyo vinaendelea katika hii familia. We kumbuka huyu ni mzee wake, na kwa maana mzee ako na interest na bibi mwingine, kijana wake, Biblia ina, if you do a lot of research, utakuta ya kwamba kijana walipokuwa huko akakuta hizo vitu zinaitwa mandrakes. Na kama we ni researcher wa Biblia, utakuta ya kwamba it was like an herbal fertility kind of a medicine. Na kwa maana Lea anataka kuzaa, akaona ya kwamba atageuza hizi vitu na step mother, sio step wife, ili auze anunue angalau mzee wake alale na yeye usiku. Kile kitu kilianza hapo mwanzoni kinaendelea kuzaa matunda. I want to speak to somebody this afternoon. Nikuambie ya kwamba kuna vitu unaweza kuzikuta zikiendelea kwenu. Kuna vitu unaweza kuzikuta zikiendelea, useme ya kwamba watoto wangu hawataenda vile ambavyo nilikuta kukienenda kwetu katika jina la Yesu Kristo. You need to change the pattern. You need to hand over a stick which is full of blessings. Maajabu ya Mungu anasema hivi in the book of Genesis chapter 26 Verse 2 to 5. Ya kwamba Isaka kile kitu ambacho alifanya zaidi sio kutafuta mali, sio kufanya hivi, ni kwenda kuchimbua visima ambavyo vilikuwa za baba yake. Kama wewe ni mzazi uko hapa, ninaomba katika jina la Yesu Kristo, watoto wako wasiende kutafuta visima, wasiende kutafuta plots, wasiende kutafuta magari, waende wakachimbue zile magari zilizokuwa za baba yako katika jina la Yesu Kristo.
Uh-huh. Yeah. Uh-huh. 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 Amen. Glory.
Genesis 26 verse 2.
Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. Kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe.
Sorry, 26:15. 26:15.
Niko nasema, na vile visima vyote walivyochimba watumwa wa baba yake siku za Ibrahimu babaye, Wafilisti walikuwa wamevifunikia, wakavijaza kifusi. Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi.
26:18. Hapo tu teremka 18.
Isaka akarudi akavichimbua vile visima vya maji walivyochimba siku za Ibrahimu babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahimu.
Babake. 19. Ama umesoma 19?
Watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde, wakapata kisima cha maji yanayobubujika. Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema,
26:21. 21.
wakachimba kisima kingine, wakagombania na hicho tena, akakiita jina lake Sitna.
Amen. Hata hakuna maana ya kusoma. The message, my brothers and sisters, ni ya kwamba kuna maisha, kuna kazi unaweza kufanyia Mungu ili watoto wako watakapokuwa wakubwa, badala ya kuhangaika wakute visima ambazo baba yao walikuwa wamechimba. And if at all you do a good research in the Bible, utakuta ya kwamba Isaac was not so spiritual. 26:2. Lakini Mungu anamwapia sio kwa sababu ya Isaac, lakini kwa ajili ya baba yake.
Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. Kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki, maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote, nami nitafanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahimu baba yako.
It is not about Isaac. It is about the father. 26:24.
Bwana akamtokea usiku ule ule akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu baba yako, usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nami nitakubarikia na kuzidisha uzao wako kwa ajili ya Ibrahimu.
Amen. Hata kama hakuna kitu kingine utakachokumbuka siku ya leo, ni ya kwamba ukumbuke tu katika jina la Yesu Kristo ya kwamba kuna kitu unaweza kufanyia ufalme wa Mungu. Kuna maisha unaweza kuishi katika hii dunia, ya kwamba wengine wakiambiwa hakuna kazi, watoto wako waambiwe kuna kazi. Wengine wakiambiwa hakuna vijana wa kuoa, wako waambiwe kuna wasichana ambao nimepreserve kwa ajili yako, sio kwa ajili ya mtoto wako, lakini kwa ajili ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nimetumwa na Mungu nikuambie ya kwamba kila chochote ambacho kimekataa kutoka katika maisha ya watu wa kwenu, leo unaweza kufunja katika jina la Yesu Kristo.
Uh-huh. Uh-huh. Amen.
Every pattern ya kimapepo, every pattern ya kukataliwa, every pattern ya kukataliwa, every pattern ambayo imekataa, ukiendelea katika maisha haya, siku ya leo nimetumwa na Mungu nikuambie katika jina la Yesu Kristo, tutaenda kusimamisha
Uh-huh. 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 Yeah.
Na utaishi maisha ambayo imebarikiwa.
Amen.
Maana Yesu anasema alichukua yote takataka. In the book of Colossians chapter 2 verse 14 anasema the purpose, the main purpose ya Yesu Kristo, kama hujawahi sikia kutoka kwa mwingine, ni ya kwamba alikuja akachukua takataka zote. Ya kwamba mama yako alikuwa mchawi, baba yako alikuwa muuaji, akachukua takataka hizo zote akazigongomea juu ya msalaba, ili Mungu anapokuangalia kupitia kwa Yesu Kristo, anaona mtu ambaye amehesabika, ameona mtu ambaye anaweza kubarikika, anaweza ona mtu ambaye anaweza kuoleka, anaweza kuona mtu ambaye anaweza kupata watoto katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Amen.
Colossians 2:14, Wakolosai.
Andiko linasema akiisha kuifuta ile hati
Akisha kufuta ile hati iliyokuwa mfanya nini?
iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na adui kwetu,
Iliyokuwa na adui kwetu,
iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani.
akaigogomea msalabani.
Akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akazishangilia katika msalaba huo.
Amen. Amen. You will agree with me. The greatest enemy ambaye ni shetani anatumia katika maisha haya ni kukukumbusha zile vitu ambavyo ulifanya last week, ni kukukumbusha zile vitu ambavyo zilifanyika last year. Every time unapokuja kwa madhabahu haya na unapiga magoti umuite Mungu, shetani anakukumbusha ya kwamba kumbuka hujalipa rent, kumbuka mzee wako amekunywa usiku. Anakukumbusha zile vitu ambavyo ulifanya ambavyo vinafanya usione msalaba. Naye Mungu katika Wakolosai anasema ya kwamba wakati aliposhuka katika hii dunia, alishuka ili akaweze kuchukua chochote ambacho ulikuwa unaitanishwa nacho, ya kwamba umetoka from a family ambayo haijulikani katika dunia hii, umetoka katika family ambayo haibarikiwi. Mungu alikuja akachukua hizo zote zilizokuwa zimeandikwa,
Amen.
ili wakati wa kununua gari shetani asiseme ya kwamba hii familia hakuna mtu wa kununua gari.
Yeah.
Mimi ninakutabiria katika jina la Yesu Kristo
Amen.
ya kwamba your days shall change.
Amen.
Amen.
When you stepped out, nimekumbusha watu, nilikuja hapa nikatabiri this space ni kidogo kwenu, and it has come to pass.
Yeah.
Hii Christmas enda nyumbani ukiendesha gari yako.
Amen.
Jesus' name.
Na hata kama hauna pesa, tafuta 6,000 za kaa haya.
Uh-huh.
Amen.
Wale unajua kuna miujiza zingine lazima uforce.
Yeah.
Yeah.
Enda ufanye driving, uitishe Uber, uikomboe siku 3 na uteremke kwenu Funyula.
Yeah. Glory be to God.
Yeah.
Na ukifika huko tu ufungue dirisha zote.
Uh-huh.
Na uwe tu unasalimia watu ukipita, unauliza habari zenu,
Eh.
Amen.
Eh.
how is your Christmas?
Amen.
How is your Christmas?
Amen.
Unatafuta yule mwalimu aliyekuambia hautaenda mbali, umuulize hapa ni wapi?
Yes. Eh. Hapa ni wapi? Riba kanto la mafia la mazaa.
Glory be to God.
Kabisa kabisa.
Umuulize hii ni nini ninaendesha.
Eh.
Na kama itakuwa na stika ya aya, enda ung'oe kabla ufike kwenu.
Eh. Amen.
Utembee na ujasiri, uambie baraka za Bwana.
Yes.
Na wakati utafungua hiyo anga, Mungu ataona kile ambacho unaitisha na kitaenda kutimia.
Jesus' name.
Na uweke wimbo wa Solomon Mkubwa.
Aha.
Eh. Mdogo mdogo.
Umbali tumetoka na mahali tunaenda, Ndiyo maana ninatambua wewe Baba ni Ebeneza, sio kwa uwezo ila ni kwa uwezo wako mahali nimefika Baba.
Pekee uwezo wangu, ila ni kwa uwezo wa Baba nimetoka
Acha nikushukuru, Bwana umenisaidia
ifike mahali nimefika.
maana wewe ni Ebeneza maishani mwangu. Ninataka Ebeneza, wewe msingi wangu, ninataka
Atendeni
Ebeneza, jiwe langu, Ebeneza, jiwe langu. Ningetaka ndoa yangu ijengwe juu yako, ningetaka maisha yangu yajengwe juu yako, maana ndoa iliyojengwa juu yako Baba,
yote
Haivunjiki kamwe,
nyumba iliyojengwa juu yako wewe
haivunjiki kamwe.
Ningetaka Ebeneza
Ijengwe juu yako,
jiwe lako
la pembeni,
Oh, Ebeneza. Ninawabariki katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
May you make it in this life. Amen. Ukatoboe katika maisha haya. Amen. Ukanawiri katika maisha haya. Amen.